Ungekuwa mwezi wa kula mchana huu mngefurahi nyama nyie. Habari ndio hiyo leo, kuleni, lakini hii ombeni tukutane ofiwe, mtakiona cha moto. Mmemaliza.
Mimi kama ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu Mwanakwerekwe, nilikuwa najibu hoja tu kwamba Simba tutafunga 7, tutafunga 8. Sasa tumefunga ni mawili tu. Mmeburudika roho zenu. Kuleni wali kwa nyama. Mimi ndo nakuanzieni.
Ehe, twende bana. Ehe. Wanapelekewa bibi harusi. Eh. Wanapelekewa bibi harusi hao.
Ehe, Madlume nifurahisha.
Alimwashi upo pia?
Nipo baba kwenye mzigo mie ndo.
Poa.
Ah, tulia. Tulia.
Hebu tulia bana. Ehe.
Unaogopa nini?
Nashaka.
Hakuna fanya Simba.
Wasungue. Mzee Masudi uko wapi?
Sawa sawa sawa.
Mzee Faraji. Mzee Faraji.
Japo ukae tunaridhika sie. Hajui chakula huli.
Kwanza ni panga watu wangu wote. Sawa. Nakwambia vipi sasa panga watu wangu kwanza mimi.
Wewe hasara yote kitu
Bwana.
Watoto wa kwetu na wake zetu.
Unasemaje?
Watoto wa kwetu na wake zetu kwa mambo haya. Mulika. Mimi Yanga mwana Yanga, watoto wa kwetu kwa wakwe zetu. Munda tuletea vidude hivi.
Alimwashi.
Wani haulie mwana mtu si hapa.
Bwana, mimi nimeamua kulinda wewe. Vita huko Hamisi. Nampitisha Hamisi. Mzee Masudi.
Mimi niko.
Hamisi.
Hiyo kidogo chako.
Hamisi.
Haya haya niko.
Huyu bwana ndio mheshimiwa Hamisi. Jarume. Kula babu. Zungu acha niwaandalie.
Kwa mkubwa. Oha.
Tayari tayari baba.
Mula! Watuletea boko boko.
Mula! Mula kunywa maji. Mula! Mula!
Mula. Mula.
Wani uzani kidogo mmoja mmoja ngine ke huku.
Kuna mwingine juu huko.
Sana tu mmoja vipi?
Hamisi.
Wewe utachukua daku kabisa. Haina shida kula. Jamani, alomaliza juisi aseme. Mpe juisi Zungu. Sahani kwa ya juisi. Kikombe. Kikombe lete.
Kila mtu ana kikombe chake, kila mtu ana kikombe.
Msaba mpe chake, msaba mpe na hafizi chake.
Haya, babu kubwa vipi?
Boko boko.
Eh?
Boko boko.
Ya. Neno jangama nataka mkato harije. Ana mafuta mengi kuliko chakula.
Ndiye juisi boko boko isogee.
Saidi. Vipi?
Saidi.
Maneno yapo hapa sema. Maneno yapo hapa. Halo weka.
Vipi?
Kwanza tafuta kuhara bondo hii.
Jamani, yeye mzee Yusuf anasema boko boko mlete boko boko.
Vikombe viwili zungu. Hapa hapana vikombe hapa sehemu mbili.
Yuko wapi?
Nasema hivi, mimi na pesa zangu. Huu si wali, ni bondo. Bondo hili ni bondo. Boko boko. Huu si wali, ni boko boko.
Hapa kikombe
Huu ni boko boko. Uliopatia ni juisi tu, sio wali. Wa mgonjwa. Huu wa mgonjwa.
Mimi ndo Yanga halisi. Yanga damu, lakini mmepika bondo. Huu sio wali, huu bondo, bondo. Wali gani bondo? Mlikula wali mkajisikia kwa pesa ya Yanga. Lakini wali gani wa bondo?
Nasema hivi, mzee wa Yanga tena damu. Na kwa leo mlifanyia hivi chakula hiki, chakula bondo.
Sema.
Tutawaonyesha,
Hebu sema.
Boko boko.
Bondo. Bondo.
Nasema vipi?
Vipi?
Bondo. Muungano, jamaa na urafiki.
Hakuna chakula bondo kula wewe.
Wali mtamu si mtamu?
Si mtamu.
Magoli mawili vipi?
Matamu. Matamu. Magoli mawili matamu. Wali si mtamu.
Masudi bwana.
Halo, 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 halo. Wataka kupa pilau, watupa mengine.
Aondoke asiseme chakula.
Hongera sana, hongera sana. Mawili magoli.
Moja limefunga dakika ngapi?
Ya pili.
Moja limefunga dakika ngapi?
Hiyo sijui.
Haya, mfungaji alikuwa nani?
Kibo.
Na moja alifunga nani?
Inonga.
Utaheshimu Simba?
Siheshimu.
Masudi. Nyanyuke bwana. Nyanyuka tena hapo Mzee Masudi bwana. Mzee Masudi nyanyuka tena.
Tutakuwa na mahojiano na
Nyanyuka tena.
Tunatafuta
Sasa nakushukuru bwana.
Nashukuru sana kwa Simba kwa kutupikia bondo zuri. Unaona? Nyama haina. Unaona? Kwa vile ni mnyama ilikuwa na nyie nyama muweke. Si mnyama, mulikuwa muweke nyama. Lakini nyama hakuna. Magoli mazuri si haba, mmepata baraka jana, lakini hatuwaheshimu, bado ni watoto wetu.
Kwanza nawapongeza jamaa ndugu zetu wa Simba kwa kutulipa, maana tunakopesha sasa tunalipa. La pili, hii kazi hii ya urafiki na nini mdumu. Sasa tuna matata mbili tumefungwa na hatuna matata yote, lakini kwa upande wa kula wale wenu bado hawajaja wetu. Na nampongeza mwenyekiti Shani kwa Magogoni, Mzee Mo.
Mzee Mo.
Asante sana.
Asante, karibu sana.
Asante.
Hiyo ndio ushindani.
Naam, Twende.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Zakaria Rashid Muhammad.
Sawa sawa.
Nipo katika wilaya ya Mwanakwerekwe Zanzibar. Hapa tulikuwa na vijana wetu kutoka na shughuli ya jana ambayo imefanyikana katika utaratibu wa Simba na Yanga. Hapa inakuwa tuna utaratibu ambapo wa kufurahia wenyewe kama tulivyoweka. Jana mheshimiwa, tunamwita mheshimiwa Simba ameshinda katika klabu ya Yanga da Afrika. Mimi ni mpenzi wa Yanga da Afrika. Wametushinda na alhamdulillah bwana ametufutarisha kama kawaida yetu na tumefutari siku ya leo inshallah. Allah atalipa ujira mwema inshallah.
Asante.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Tunafurahi tumealikwa iftari na watani zetu Simba wametufunga jana mbili, lakini bado ule uteja wetu hawajauondesha. Jana wamepata tufuluku kwao, lakini pia tunashukuru kwa kufutarisha. Wajiandae na wao, kuna Waarabu, kuna Azam, wajipange na mfunge Azam, tukutane Azam Federation ndo atamjua nabi nani.
Jina langu Mo wa Zanzibar.
Sawa sawa.
Naishi Mwanakwerekwe.
Sawa sawa.
Leo nilikuwa tuna shughuli ndogo tu ya kufutarisha vijana wetu hawa wa Yanga. Kwa ufupi tunasema huwezi kwenda geto siku ya mvua, jibu utalipata mwenyewe. Nadhani na jibu umelipata, magoli mawili. Wamekuja geto, tumepiga magoli mawili. Sasa kwa maana hiyo tunaendelea na sherehe zetu mpaka sikukuu ishe.
Sawa sawa.
Sina mengi. Mo wa Zanzibar oye.